Raha sana.
Hatutaki unyanyasaji, hatutaki unyanyasaji, hatutaki.
Usomi.
Mama mkubwa wangu aliniambia niache shule nimlee mtoto mama. Mama mkubwa wangu aliniambia niache shule nimlee mtoto mama yangu. Ni baba tu aliniambia nije huku.
Unalipwa mshahara shilingi
12.
kwa mwezi? Na huo mshahara unao? Una shilingi ngapi sasa hivi?
Sijui, hela napewa mama yangu.
Uwaga mama yako ndo anapewa?
Kwa sasa hivi unahitaji nini? Kwa sasa unahitaji nini?
Sasa hivi nataka niende nyumbani.
Nataka urudi Kilo.
Nataka nirudi shule. Mamangu hana uwezo wa kunisomesha, nataka nirudi tena shule.
Uliwahi kusoma? Hadi darasa la ngapi?
Chekechea.
Kwa umeishia chekechea. Huu ni mtaa wa Mji Mpya hapa mjini Babati, mkoa wa Manyara. Kikubwa ambacho kimetusogeza katika eneo hili ni tukio ambalo limewachukiza wakina mama wa mtaa wa Mji Mpya, kitendo cha unyanyasaji, ukatili ambao amefanyiwa binti mdogo mwenye miaka 13. Kina mama hao wanaeleza ni muda mrefu mtoto huyu amekuwa akifanyiwa vitendo hivyo, lakini taarifa hawana mpaka leo hii walipokuja kugundua mara baada ya mtoto huyo kuonekana na jeraha kwenye jicho lake la kushoto, ndipo alipomuuliza nini kimetokea, na mtoto akadai kwamba amepigwa. Kapigwa na nani? Na bosi wake, yani tajiri wake ambaye anaishi naye, yeye akifanya kazi za ndani. Maeneo mbalimbali ya mwili wake binti huyo ana majeraha mbalimbali yakiwemo kung'atwa, kufinywa, lakini mara nyingi anasema amekuwa akipigwa na mwiko na vitu vingine. Kina mama wanasema nini? Tuwasikilize.
Majina naitwa Mariamu Yusufu. Mimi napika mama mnani vitafuno. Mtoto amekuja kununua vitafuno, amejifunika nguo. Nikamwambia leo vipi? Mbona umejifunika kama mama na, kama bibi harusi? Akaniambia nimepigwa. Hebu funua nione. Kufunua ilibidi nishindwe. Nikampigia mjumbe. Mjumbe, una taarifa ya hapa mtaani? Akaniambia sina. Ikabidi nimpigie, akaja hapo nyumbani, nikaja akafika hapa. Ndo na yeye akachukua sheria zingine.
Kwa majina mimi naitwa Kurusum Belo, jina maarufu naitwa Doto. Ni mjumbe wa serikali mtaa wa Mji Mpya. Mimi nilipigiwa simu nikaambiwa, Mama Musa uko wapi? Nikaambia mimi niko nyumbani. Nikaambiwa njoo, kuna tukio limetokea. Tukio lenyewe ni lipi? La kumpiga mtoto. Nikasema ngoja nije. Kweli nikawa nimekuja, fika nikamkuta ile binti pale, ile msichana pale. Nikamuuliza ilikuwaje kuwaje mpaka ukapigwa? Akasema huyu mama kila siku mimi ananipiga, ananinyanyasa kila siku. Mimi ni wa kuamka saa 12 asubuhi kufanya shughuli zote. Saa nyingine nalala saa 5, saa 6 za usiku. Hapo hapo nikilala saa 9 za usiku, saa 11 kaniamsha. Ananiambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Nikikosea kidogo ananipiga. Mimi nilivyoitwa ndo nikaja nikamwangalia mtoto mpaka maalama yako mgongoni. Ndo nikasema nitoke hapa niende kwa mwenyekiti wa mtaa. Nikafika kwa mwenyekiti wangu wa mtaa nikamwelezea. Mwenyekiti akaniambia nenda mpeleke dawati la jinsia. Nikasema sawa, lakini kabla sijampeleka kwenye dawati la jinsia, kule wanaweza wakaongea kafanyaje yakaisha. Acha tuwaite waandishi wa habari mje mumuone jinsi anavyomnyanyasa huyu mtoto. Na kwa mwezi analipa mshahara shilingi 12,000. Kweli mtoto wa 12,000? Mtoto kama huyu mdogo hata shule hajasoma. Anamuuliza mshahara wako unaendaga wapi? Anasema sijui ndo anapewa mama yangu, sijui ndo anapewa nani. Ndo hayo jamani, mwandishi wa habari.
Hii anafanyiwa mara kwa mara vitendo hivyo.
Anafanyiwa mara kwa mara kila siku, anapigwa.
Okay. Nini ambacho sasa mmepanga kukifanya kama kina mama?
Sisi kama kina mama tulichokifanya sisi, tumchukue mtoto tumpeleke dawati la jinsia, huu mtoto tumpeleke nyumbani kwao.
Kwa majina naitwa Veronica Awe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu, mtaa wa Majengo Mapya. Mimi asubuhi hii nikapigiwa simu na mjumbe mwenzangu huyu hapa. Kaniambia, Vero, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Kaniambia naomba njoo mara moja, kuna tatizo liko limetokea hapa mtaani kwangu, jirani kwangu. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia wewe njoo. Basi nikatoka.
Nikaja kufika hapo akawa ananielezea habari hizi za huyu mtoto kunyanyasika. Nikamwambia huyu mtoto yuko wapi? Ndio akaniletea huyu mtoto kumuona, kweli mtoto ameumia. Nikamhoji huyu mtoto naye akanielezea jinsi anavyonyanyasikaga. Nikamwambia hivi sasa tunafanyaje? Akasema ndio hivyo nimesha. Nikamwambia unalipwa shilingi ngapi? Akawa anasema mimi sijui hela ninayolipwa kwa sababu hela anatumiwa kwa nani? Mama. Kwenu ni wapi? Akasema kwetu ni wapi sijui Kirwe. Akasema kwetu ni Kirwe. Nikamwambia Kirwe ni hapa karibu tu jamani, unanyanyasika hivyo kweli hujasoma? Akasema hapana. Kwa nini usisome? Akasema hapana, mimi maana wazazi wangu hawana uwezo wa kunisomesha. Kwanza nimesoma mpaka chekechea. Mama mkubwa sijui akawa ameniambia kwamba acha shule endelee kufua nguo za watoto, ambapo ndio mkubwa wake na mama yake. Haya, nikamwambia mama yako anakunywa pombe? Baba anakunywa pombe. Kwa hiyo maana ni watu ambaye uelewa kidogo inakuwa shida kidogo. Haya. Nikamwambia kwa hiyo, nikamwambia mwenzangu, nikamwambia mjumbe mwenzangu, nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Akasema tumpeleke kwa nani? Kwa mwenyekiti. Tukaongozana mpaka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akatuambia kwamba nendeni dawati la jinsia. Haya, nikaondoka naye. Kufika hapo mbele kidogo nikapata wazo. Kuna mama moja hivi kaniambia kwamba hebu kwa nini tusiwapigie waandishi wa habari? Nikamwambia mbona itakuwa ni vyema zaidi tuwapigie ili tukifika kule pia walau ushahidi kamili umekamilika. Na huyu mtoto kweli mimi nimemfunua huku mgongoni. Huyu mtoto ameng'atwa, ana alama za zamani, meno zinaonekana mgongoni. Kwa hiyo ni kama vile unyanyasaji bado unaendelea ndani ya mtaa huu, na sisi kama wajumbe wa mtaa huu tunalipinga hilo. Kuwanyanyasa watoto wadogo hivi, unyanyasaji wa namna hii haufai, tunapinga kabisa. Mgongoni alama zinaonekana hata sasa hivi, ambapo ni alama za zamani, ashapona yani. Ni meno kabisa inaonekana. Kwa hiyo maana mtoto ni kwamba ananyanyasikaga tu. Afu labda lingine, labda tuchukue labda ushauri kwa majirani, maana kuna majirani, baadhi ya majirani wanasema kwamba ni kweli mtoto anatesekaga, anapigwa asubuhi na asubuhi mapema, mara kidogo ameshatoka nje, mtoto ameshalawana. Sasa tunaamka asubuhi, mtoto kashalawana, anafua ya asubuhi asubuhi, kamba zimeshajaa asubuhi asubuhi.
Jina naitwa Maria Elirehema. Nilivyomuona tu huyu mtoto asubuhi, nilishangaa sana kuona kuna mama kama huyu anayeweza kumwadhibu mtoto wa kike kama huyu. Ninachowaomba serikali, maana nyie ni serikali, mshughulike na swala la huyu mtoto. Akina mama tumeumia sana kwa ajili ya huyu mtoto, na ni jinsia ya kike. Hatujui jinsi gani alivyomfanya huyu mtoto muda wote huo alivyokuwa anaishi naye. Ni leo tu sisi majirani tumejua, tumemuona. Kwa maana hiyo mengine yaliyokuwa huko nyuma hatukuyajua. Tunawaomba mshughulikie hili swala la huyu mtoto, maana ni jinsia ya kike. Hatujui ya kwamba amemfanya nini huko kipindi cha nyuma. Tunawaomba jamani, tuko chini ya miguu yenu, mumsaidie huyu mtoto, maana kama mimi sijui anatoka wapi, sijui walikutana wapi. Kwa hiyo jamani, tuko chini ya miguu yenu, muendelee kumsaidia huyu mtoto atoke kwenye mikono ya huyu dada. Huyu dada kwa kweli, mimi kama mimi nilimuona tu kwenye, naona anafanya mamalishe. Anafanya mamalishe. Ana mtoto mmoja ambaye anakaa na huyu mtoto ambaye mimi kama mimi ninamjua, sijawahi kuona mtoto wake mwingine. Nimewahi kuona mtoto huyu ambaye anakaa na huyu binti, na haka katoto ni kadogo.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Leo kwenye saa 5:30 wamekuja wajumbe wa serikali na wakiwa wanafuatana na mtoto ambaye amepigwa jicho limeumia. Wakahitaji mimi nimwite huyo mama ambaye anampiga kila wakati. Nimesikia anampiga kila wakati, lakini sikuwa na taarifa. Leo nimepata taarifa ya huyu mama mtoto kupigwa, lakini siku zote taarifa haijanifikia. Baada ya kunifikia nikawaambia kwamba sasa kutokana na hili namna nilivyomuona huyu mtoto na walivyomfungua huku mgongoni na ameng'atwa ng'atwa na nini, nikawaambia nendeni polisi kwenye dawati la jinsia ili akamatwe, ajieleze kwamba kwa nini anampiga mtoto wa watu namna hiyo. Kwa sababu nasikia sio mara ya kwanza. Lakini ninachoshangaa ni kwamba leo nimepata taarifa, siku zote sijapata taarifa, lakini majirani wana taarifa.
Na wewe unamfahamuje huyu? Unamfahamuje bosi wake huyu?
Yaani huyu binti hata kumfahamu kwa sura simfahamu. Wanayemfahamu ni majirani. Bwana.
Una lipi la kuambia majirani ambao wamekaa muda mrefu hawajatoa taarifa?
Nashangaa sana, wananiambia kwamba wanatoa taarifa kwa wengine, lakini mimi sijapata taarifa. Taarifa hii nimeipata leo mimi.
Nini wito wako mwenyekiti?
Ukweli ni kwamba huu ni unyama, kwa sababu kama wewe una mtoto alafu unajaribu kumpiga mtoto mwenzio kiwango kile, hapana. Kwa sababu tofauti na kupigwa jicho, imeonekana kwamba huku mwilini kuna sehemu nyingine ana ngeu. Wamejaribu kumtoa nguo huku chini, huku kuna ngeu ngeu, wamemuuma na nini. Kweli hiki ni kitendo cha unyama. Nadhani katika mtaa huu ni mara ya pili. Kuna mmoja mmoja alikuwa kule chini anafanya mambo kama haya, tukamkamata tukampeleka kule juu na akafungwa miezi 4. Huyu ni wa pili katika mtaa wangu huu.
Sasa mwenyekiti, tukumbushe jina.
Majina yangu mimi naitwa, kwa jina maarufu naitwa John Moscow, lakini jina la kubatizwa naitwa Jackson Mareko. Lakini jina maarufu ni John Moscow.
Mwenyekiti wa
Mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mpya.
Kifungu cha 4 cha sheria ya ajira na mahusiano ya kazi ya mwaka 2004 kinamwelezea mtoto kama mtu mwenye umri chini ya miaka 14 isipokuwa kwa ajira zilizo katika sekta hatarishi. Mtoto maana yake ni mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Kwa ufupi, sheria inakataza mtoto mwenye umri chini ya miaka 14 kuajiriwa. Sheria pia inaendelea kukataza ajira kwa watoto chini ya miaka 18 katika maeneo ya migodi, viwanda kama mabaharia, katika meli au kazi nyingine yoyote inayotambulika kuwa hatarishi. Hata hivyo, sheria inaruhusu ajira kwa watoto wa miaka 14 katika kazi nyepesi tu ambazo si hatarishi kwa afya ya watoto na maendeleo, na haihatarishi mahudhurio ya watoto shuleni. Haihatarishi mahudhurio ya watoto shuleni, mafunzoni au programu za kujifunza. Kwa ujumla, ustawi wa watoto hautakiwi kuhatarishwa hata kidogo. Binti huyu mwenye miaka 13 ukimtazama ni binti ambaye anatakiwa awe shule ya msingi kati ya darasa la 5 mpaka la 7. Binti huyu anatakiwa awe shuleni kwa wakati huu, lakini haonekani akiwa shuleni. Yupo kwenye ajira ambayo ameajiriwa na mtu, na mwisho wa siku anaambulia vichapo na vipigo kama hivi ambavyo vimetokea leo hii na kusababisha wakina mama hawa kupaza sauti zao wakiimba kwamba tumechoka na hatutaki manyanyaso.